Elekea alipo mwenzangu John Wanyama ni kwamba kwa siku hii ya leo ni siku ya kihistoria katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya wazee wa jamii ya Agikuyu wakiwa wamekuja pamoja kumtawaza mwenyekiti mpya kwa sababu mwenyekiti wao alifariki mwaka uliopita. Tufahamishe mengi kuhusiana na taratibu ya shughuli hiyo ya kumtawaza mwenyekiti mpya. John Wanyama.
Naam, Rashid, kila kitu kitayari kimepangwa kikapangika, na siku hii ni muhimu sana kwa jamii hii ya Wagikuyu wanaoishi katika kaunti hii ya Uasin Gishu, na tumeweza kuona kwamba wazee pia kutoka jamii hii kutoka maeneo ya Central pia wameweza kufika katika eneo hili siku hii. Wanasema ni muhimu kwao, kwani ni sharti na lazima waweze kumtawaza mzee huyo siku hii ya leo. Pengine kwa kifupi tu uweze kutueleza ni taratibu gani ambazo zinafaa kufuatwa katika sherehe kama hii siku hii ya leo.
Kwa majina ni Kagoro wa Dongo. Taratibu ambazo zinafaa kufuatwa ili kutawaza kiongozi wetu, kutawaza kiongozi wetu wa jamii au mnenaji wa jamii, lazima akubalike na sub counties zote
Naam.
za Uasin Gishu.
Naam.
Wazee wote wanakaa chini, wanasema huyu ndio anafaa, na moja ni lazima awe zaidi ya miaka 85.
Naam.
Halafu tunakuja pamoja, tunampa vifaa vya kufanya hiyo kazi, anakuwa amekubalika, anakubalika na wazee, na kubalika na wamama, na anakubalika na vijana. Kuanzia hapo amepata jukumu ya kuongea na jamii zingine na kuunganisha jamii zingine zaidi, kama hapa ambapo tunaishi jamii nyingi. Hapa ni cosmopolitan, so yeye ndio atakuwa alfa na omega, akiongea yamekwisha, lakini atakuwa anafanya kazi kwa pamoja na Council of Elders.
Naam. Pengine swali tu ambalo tungependa kuuliza, hivi karibuni mwezi mmoja hivi tuliweza kuona mzee mmoja tena msemaji wa Kikuyu akitawazwa. Tofauti ni ipi?
Niseme ukweli ni kwamba hata wewe Wanyama ukisema unataka kutawazwa na ufanye kwako nyumbani, unakuwa tu ni kiongozi ya boma yako, lakini haiwezi kuwa private. Tunafanya jua ikiwaka kama leo na tunakuwa jamii yote imekubaliana.
Naam. Pengine mzee wangu, tumeweza kuona sherehe kama hizi zikifanyika kila wakati. Kwa manufaa tu ya mtazamaji, uanze kwa jina lako, unaitwa nani? Lakini mnawatawaza wazee hawa wakati tu siasa zinakaribia. Je, hii ni mambo ya kisiasa pia inahusika ndani ama ni nini?
Asante Bwana Wanyama, naitwa David Mushiri Ng'ang'a. Mimi ni mkaaji wa hapa Uasin Gishu, na swali ambalo umeniuliza kidogo ni kali kwa sababu fate ama kitu ambacho kilitendeka ni ya kwamba tulimpoteza kiongozi wetu mwezi wa 6, na inatubidi kimila tu.
Rashid, bado tuko hapa lakini nitakumbuka takriban mwezi mmoja uliopita, Rashid, tuliweza kuona mnenaji wa jamii hii ya Agikuyu ambaye sasa kuna huyu, sijui itakuwaje, ni mkanganyiko ulioje pengine kwa jamii hii, yani wasimsikize nani? Lakini hapa yalipo ni kwamba kila kitu kimepangwa kikapangika, tena lazima huyu ndiye mzee ambaye kulingana nao ambaye anafaa kusikia, ni huyu ambaye ametawazwa siku hii ya leo, ambaye tunaarifiwa kwamba ni mzee ni